Diamond Platnumz pamoja na jopo lake la wasanii akiwamo Jux wameelekea mjini London kwa ajili ya kufanya performance ya mziki kwa ajili ya kuwakilisha burudani katika jiji la London. Wamewasili jijini London ambapo wataenda kuperform katika ukumbi unaofahamika kama Royal Albert Hall uliopo eneo la South Kensington jijini London, Uingereza. Royal Albert Hall anwani yake inafahamika kama Royal Albert Hall, Kingston Gold, South Kensington, London SW7 2AP, United Kingdom. Ukumbi wa Royal Albert Hall unapatikana jijini London na una uwezo wa kuchukua makadirio ya watu 5272. Diamond Platnumz anaenda kwa mara ya pili jijini London kuperform au kuonyesha burudani mbalimbali jijini London. Kwa Waingereza huko, Jude Bellingham yupo kule, anaenda kuwakilishwa na msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania pamoja na Jux. Alionekana yupo pamoja na jopo lake la madansa wakiongozwa na Mose Iyobo, ambapo kwenye msafara walionekana kuweka vikripu fulani wakiwa kwenye ndege, waliweka vikripu wakiwa kwenye gari kuelekea jijini London. Ni safari ambayo imepromotiwa sana kwa mitandao ya kijamii ambayo itakuwa finally tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2025, ambapo Diamond Platnumz atatua pale kuangusha nyimbo zake alizoziandaa kwa ajili ya kuperform jijini London. Siku chache zilizopita Diamond Platnumz ameachia wimbo wake mpya na msanii kutoka nchini Kenya Bien, ambao unafahamika kama Katam Tam, ambao unafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, ikiwa ni siku kama ya tatu toka wimbo umeachiwa. Ameachia wimbo mmoja pia unaitwa Babu, ambao upo kwenye mahadhi ya Amapiano, nao ameuachia akiwa na wasanii mbalimbali akifanya kolabo. Ameachia nyimbo mfululizo Diamond Platnumz kabla ya kwenda London kwa ajili ya kuperform. Kabla ya wimbo na Bien ameachia wimbo, ameshirikishwa kwenye wimbo wa Salama na Barnaba ambao unafanya vizuri sana kwa takriban wiki mbili toka utolewe, uliingiza views milioni 1.1 katika mtandao wa YouTube ukiwa kwenye audio tu. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwenye mziki wa Tanzania kwa kiasi fulani tunaweza tukasema amechukua nafasi kubwa sana kwenye mziki wa Tanzania pamoja na mziki wa Afrika Mashariki. Diamond Platnumz amechukua nafasi kubwa sana. Tutegemee nini kutoka jijini London katika ukumbi wa Royal Albert Hall? Atajaza watu 5272 au bado mambo yatakuwa ni magumu kwake? Hii ni Flow Updates, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare, kubonyeza alama ya kengele. Shout out kwako msikilizaji wetu na mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu wa nguvu sana, tunakupa respect sana.